Tutasoma kupokezana Zaburi ya 24. Naomba tafadhali uongee na utamke kwa kumaanisha, na pia umaanishe unachokisema, kwa sababu kama isingekuwa Christmas sijui tungekuwa wapi leo. Lakini siku ya leo ina maana kitu kikubwa sana katika huduma na katika imani yetu kwa Mungu tunamtumainia. Haleluya. Zaburi ya 24. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana,
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana,
dunia na wote wakao ndani yake.
dunia na wote wakao ndani yake.
Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji aliithibitisha.
Maana ameiweka misingi yake juu ya mito ya maji aliithibitisha.
Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana?
Nani atakayepanda katika mlima wa Bwana?
Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake?
Nani atakayesimama katika patakatifu
Mtu aliye na mikono misafi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala akuapa kwa ila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu, enyi malango, inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu, enyi malango, naam, inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo manne ya kujifunza. La kwanza, Mungu ndiye aliumba mbingu na dunia. La pili, kuna malango ambayo yanazuia watu katika mambo mengi. Lakini leo kwa sababu ya kufufuka kwa Yesu, kuzaliwa kwa Yesu, kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yesu, malango yanapaswa kupiga magoti na kuruhusu mfalme wa utukufu aingie. Kwa utakapokuwa katika ibada hii, moyo wako kuelekeze kumwona mfalme wa utukufu akiingia katika maeneo yote ya maisha yako. Moyo wako uelekeze kumwona mfalme wa utukufu Yesu Kristo akileta mabadiliko makubwa katika uhai wako. Kwa malango leo yanaenda kubomoka. Jambo la nne, mfalme wa utukufu, maana kwamba kulikuwa kuna utukufu, kulikuwa na shida, kulikuwa na magonjwa, kulikuwa na tabu. Lakini leo mfalme wa utukufu anapokuja kuingia ndani mwako, ninaona kila magonjwa yakiachiliwa katika jina la Yesu. Kila mateso na shida zote zikiachiliwa katika jina la Yesu. Kwa maana Bwana yuko pamoja nasi. Imanueli, Bwana yuko pamoja nasi. Nikisema Imanueli, sema Bwana yuko pamoja nasi. Imanueli, Imanueli, Bwana yuko pamoja nasi. Imanueli. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunapoiangalia siku hii si ya kawaida. Ni siku ambako duniani na mbinguni kuna sherehe kubwa. Lile timilisho la ile ahadi yako ambayo ulifanya kwa wanadamu limetokea katika siku kama leo. Na ulimwengu mzima umetambua hilo, maana Kristo ameinuliwa. Tunakushukuru kwa ibada ya leo. Tunaomba ukaanze nasi ibada hii. Baba, tunaomba ukaibariki, ukanene katikati yetu, ukatembee katikati ya maisha yetu. Yoyote aliyeingia na tatizo lolote katika ibada hii, tunalitengua katika ulimwengu wa roho. Neema yako Bwana ikaanze nasi na pia ikamalize nasi. Utukufu wako Kristo ambao siku ya leo tunakumbuka kuzaliwa kwako, ukapate kutawala mahali hapa. Mfalme wa utukufu tamalaki, na kila malango yapate kubomolewa katika jina la Yesu, na wote tunaamini tuseme amen.